Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na UTALII, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa Lupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, lengo la kuanzishwa hifadhi hiyo ni kulinda bayoanuai zilizomo ndani ya hifadhi ikiwemo vyanzo vya maji vinavyotumika kwa matumizi ya binadamu na wanyamapori. Mheshimiwa Spika, serikali haioni haja ya kupunguza eneo la hifadhi ya msitu wa Mbiwe. Aidha, sheria ya misitu inaruhusu uchimbaji wa madini ndani ya hifadhi kwa kuzingatia kanuni na taratibu zilizopo kwa njia endelevu. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa Lupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali la kwanza aliloliongelea Mheshimiwa mbunge kupunguza masharti ili kuruhusu wachimbaji wadogo wadogo waweze kuingia katika maeneo yaliyohifadhiwa, ni mtaarifu tu kwamba mbunge, masharti haya tuliyoyaweka yanazingatia pia kuhifadhi maeneo ya misitu, na masharti haya kwa wachimbaji wadogo wadogo tumeyaweka ni machache sana. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, kwa ridhaa yako ninapenda tu nielezee kuhusu swala la masharti ya wachimbaji wadogo wadogo ambao wanapaswa kupata leseni, lakini pia wanatakiwa kufanya Environmental Protection Plan EPP ambayo huwa haifanani na EIA. Ni masharti madogo ambayo yanamfanya mchimbaji aweze kufuzu ili aweze kupata kibali cha kuingia kuchimba. Kwa hiyo sisi tunaona masharti haya ni nafuu sana, na tunaendelea kuhamasisha wananchi kwamba tunapohifadhi ni kwa ajili ya uhifadhi endelevu, na wakati huo huo tunaruhusu shughuli za uchimbaji ndani ya hifadhi. Kwenye hili zoezi la beacon, nimfahamishe tu Mheshimiwa mbunge kwamba tunapokuwa tunaweka mipaka tunashirikisha pia Wizara ya Ardhi, ambapo wanakuwepo wapima ardhi ambao wanazisoma na kutafasiri ramani ambazo zinaonyesha ramani kamili ya hifadhi husika. Endapo kama kuna mgogoro uliojitokeza, basi ni muahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba tutawashirikisha tena Wizara ya Ardhi ili tujiridhishe na wananchi kwamba mipaka hii ni sahihi ama sio sahihi, na kama itaonekana beacon zimewekwa nje ya mipaka hiyo, basi tutafanya marekebisho. Mheshimiwa Spika.